Kuridhika na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala haina maana isipokuwa pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokushushia balaa au ukapatikana balaa, basi unajua katika balaa hii hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenitakia kheri ndani yake. Kuwa umeridhika na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ina maana ukubali kila hali anayokupa, ukiwa katika hali ya maradhi au uzima, hali ya utajiri au ufukara, na katika kila hali ile ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuweka ndani yake, basi huo umekubali na umepokea kwa dhati kabisa. Kuridhika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina maana uache kushtakia matatizo yako watu wote na viumbe vyote, umshtakie Mola wako Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Angalia yote yaliyokuzunguka, ikiwa ni mali au watoto au mke au nyumba. Je, wewe umeridhika na hayo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa? Na kuna mambo matano muhimu kabisa lazima tuyafahamu ili tuweze kuifahamu.